Mtazamaji wa Shujaa Media, basi ili usiweze kupita taarifa zote za kimichezo za kiburudani, usiache kusubscribe hapa Shujaa Media. Bana, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema ubora alionyesha kwenye michuano ya kimataifa na mastaa wake haoni timu ya kuwazuia kutetea ubingwa wa ligi kuu. Akizungumza hii leo na media mbalimbali hapa nchini Tanzania, Gamondi amesema ana kikosi bora na mbinu imara ambazo zitampa nafasi ya kutetea taji la ligi kuu na kutwaa kombe la shirikisho. Sasa mimi nisiongee maneno mengi sana, ngoja ninukuu kile ambacho alicheza kuzungumza kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi. Najivunia wachezaji wangu kuendelea kuwa imara na bora. Hii inanipa nguvu kuelekea mechi zilizo mbele yangu kuanzia ligi na shirikisho, tukianza ugenini dhidi ya Dodoma Jiji Jumatano. Nina timu iliyokamilika kila eneo na imekomaa kimashindano, hilo lipo wazi. Kila mmoja ameona kwenye ligi ya mabingwa hatua tulioishia bila ya kustahili, kwani tulifunga bao ambalo lilikuwa linatupeleka mbele zaidi. Lakini hakuishia hapo, aliendelea kusema kuwa mchezo wa Jumatano dhidi ya Dodoma Jiji kwao ni kama fainali, kwani kila mchezo wanaupa kipaumbele. Lengo ni kukusanya pointi zote na kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kutoa mataji yote mawili. Pia aweza kuzungumza hali za wachezaji wake waliokuwa nje ya uwanja kwa muda kutokana na kuuguza majeraha yao. Gamondi amesema kwa asilimia kuwa wamerudi kwenye hali ya utimamu wa mwili, lakini ana haraka nao kwani bado kuna mechi nyingine nyingi na ni muhimu. Bana, hicho ndicho ambacho aweza kuzungumza kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi kuhusiana na mchezo wake ambao utakaopigwa hapo Jumatano kati ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa mimi nikwambie tu bana, kwa taarifa nyingine zote za kimichezo za kiburudani usiache kusubscribe Shujaa Media, kwa sababu kuna taarifa nyingine kemkem za kimichezo pamoja za kiburudani zitakujia.